Kilomita chache nje ya mji wa Voi, katikati ya mashamba ya kilimo na karibu na mto wa Voi, tunapata eneo hili la kumwaga maji taka. Eneo hili limekuwa kivutio cha baadhi ya wakulima hapa, wakitumia maji haya taka kukuza vyakula vyao. Steve Kivunga, mkulima wa zaidi ya miaka 30, anasimulia shughuli za kilimo cha hapa kwa miaka ya awali.
Miaka ya nyuma tulivyokuwa wadogo, huu mto ulikuwa hukauki na mvua ilikuwa ikija mara kwa mara. Kama mwezi wa nne tulikuwa tunazalima maharagwe, kunde, pojo, alafu mwezi wa tisa na wa kumi tunalima mahindi tukitarajia mvua kubwa. Kwa hivyo tutalima, ikifika mwezi wa pili twavuna mahindi. Kwa hivyo mvua ilikuwa ikija mara kwa mara, na wakati mvua imeenda pia mto ulikuwa maji hayakauki kama kwa sasa. Maanake kwa sasa pia wakulima wamekuwa wengi, mwanza kuanzia huko juu watu pia wameanza kulima, wameanza kushika maji, wengine wamefunga kufunga, wanalima kuanzia juu kushuka huko chini, ambapo kitambo si wengi walikuwa wakilima kutegemea maji.
Hali hii imewaacha wakulima hawa bila matumaini ya kuendelea na shughuli zao za kilimo, na ili kuhakikisha wanapata chakula kwa familia zao na kuuza sokoni, baadhi ya wakulima hapa wamelazimika kukuza mimea yao kwa kutumia maji haya taka kwa njia ya siri.
Kweli tumeelezwa hayo maji yana madhara, lakini sasa kama itakuwa hali imekuwa ngumu, utakuwa huna budi, unanipata? Sasa ndio mtu anaona hata kama hii tunaambiwa yana ugonjwa, lakini ugonjwa hii sewage, haya maji ya sewage hata kama yana ugonjwa, lakini huu ugonjwa hautatupata kwa sasa, utachukua muda. Kwa hivyo kwa sasa badala tufe kwa njaa, wacha tuyatumie.
There are so many boreholes in Taita Taveta County, and you see these boreholes, all the recharge mingi sana inatokana na Voi River. Unaona, mvua ikinyesha yote inabebwa pale, yote inabebwa inapelekwa huko chini. Sasa unapata watu kutoka hapa Taita Taveta County all the way mpaka mahali this river inapeleka kwa ocean, kote inakuwa contaminated.
Kulingana na waziri wa maji na mazingira na katibu wa usafi wa umma kaunti ya Taita Taveta, eneo la kumwaga maji taka linafaa kutengwa mbali na makazi ya watu. Vilevile wametaja maji hayo kuwa hatari kwa afya ya binadamu, wanyama na hata mimea.
Wale watu walikuwa wanamwaga pale, walikuwa wanamwaga kwa barabara kabisa. Tulipoingia ndo tumeenda tukatengeneza ile barabara, tukajaribu kurevive zile dry beds, ndo maji yakimwagwa yamwagwe kwa zile ponds. Kwa sasa wale watu wanafanya hivyo pale, wanafanya makosa, na kuna enforcement officer yuko pale, kwa yuko hapo hivyo kuhakikisha aliyeko hapo hivyo kuhakikisha kwamba hayo maswala haendelei. Kama yanaendelea, haya ni makosa.
Of course, any sewage near a river has got a residential effect to human health, to plant health, and if there is any industry or an homestead yenye inatupa uchafu pale, kisheria yenye tuko nazo za public health na NEMA na pia za environment, unahitaji kuchukuliwa sheria ya kwamba ustahili kuchafua mazingira, juu mazingira tunayahitaji sisi sote.
Kulingana na takwimu za Umoja wa Kimataifa United Nations, zaidi ya lita bilioni 380 za maji taka yanatoka mjini kila mwaka ulimwenguni, huku asilimia 80 ya maji taka hurudi kwa jamii bila kutibiwa. Aidha, wakazi hapa wamehofia kupata magonjwa ya muda mrefu.
Hii sewage vile imejengwa, kuna watu wanatubwa kwa chini, wanaweka zile pipe. Sasa yale maji yanashuka na zile pipe. Kwa hivyo ile gharama ya kutumia petroli kupiga na mashini ameepukana, manake yana float yanaenda.
Sasa hofu yetu ni kuwa, unajua yale maji kulingana na vile mi naelewa yana chemicals nyingi sana. Of which sasa inaweza kuwa ni madhara kwa binadamu. Hata ingawaje si kitu itaonekana hiyo time, ni kitu itachukua muda, itakuja kuonekana maybe baadaye.
Tengeneza decentralized au a huge treatment facility, gharama yake ni ya mabilioni. Sheria zinazokuwa zinahitajika kwa hii department hii, tukianza mwaka wa financial year 2024 2025, zitakuwa zimewekwa. Hiyo ndio changamoto ambayo niko nayo kubwa, ambazo zingekuwa hizi sheria zingekuwa zishafanyika miaka tukianza ugatuzi. Saa hii miaka 10 baadaye ndo tunajaribu sasa kuweka hizo sheria.
Hadi wakati serikali itakapotenga sehemu maalum ya kumwaga maji taka haya Na kutunga sheria za kulinda mazingira, ni bayana wakulima hawa wataendelea kukuza na kuuza mboga zao kwa kutumia maji haya taka, licha ya madhara yake kwa viumbe, wanyama, binadamu, mimea na hata mazingira. Hezron Kimari, KTN News, Voi, kaunti ya Taita Taveta.